Sana. Meza ingine
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Muhammad Masud Rashid, katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMA. Mheshimiwa Waziri, mimi naipongeza sana.
Utatuambia kama mambo tumeweka kwenye dira au tumeyakosa, hiyo utatueleza.
Naam.
Karibu daktari, karibu, karibu. Endelea.
Naipongeza dira, ina mwelekeo mzuri, lakini nimepata mashaka kidogo kutokana na historia ya nyuma ya mambo yetu tunaofanya sisi Watanzania. Watanzania ni wazuri kutunga sheria, kutunga kila kitu, kufanya mambo yetu. Wasiwasi wangu naungana na Profesa Lipumba aliposema utekelezaji. Utekelezaji sisi ndio hatuko sawa sawa. Tuangalie katiba yetu tulipotengeneza, hatukumaliza, na sasa humu imetajwa katiba, imetajwa demokrasia. Lakini Mheshimiwa Waziri, unaona huu umma ulioko hapa umetulia kimya, na nimeangalia baada ya sisi kuwasili hapa, tukaenda chumba fulani kule tukashiba ubwabwa.
Bwana.
Ubwabwa. Sasa tunajikita kwenye huduma za jamii. Dira hii haijaeleza. Wazee wetu wanatuambia ukoloni, ukizaliwa tu unapata chakula. Unapata chakula. Dira hii sijaiona. Na chakula haya yote yaliyozungumzwa hapa ni la mwanzo chakula. Mheshimiwa, sina wasiwasi kwamba ulipozaliwa ulianza kupiga kelele pa ukalia. Unasema kama mimi nakuja hapo duniani. Hakuna aliyekuonyesha ziwa la mama liko wapi. Ulilitafuta wewe mwenyewe, liko hapa, kwa sababu la mwanzo ni chakula. Dira hii haijasema kwamba Mtanzania ndani ya miaka 25 ya mbele lazima apate huduma ya chakula kwanza. Ningeomba kwamba dira hii iseme chakula kwanza. Ikesha mtoto huyu, kuna mwenzangu alikuwa na mashaka kwamba mama na baba watatoka, wataenda kazini, watamwacha wapi mtoto? Mtoto anakwenda shule anapata chakula. Cha kwanza ni chakula. Akili zetu zote zimetulia kwa sababu tumepata chakula. Sasa mheshimiwa, sitaki kusema sana. Naomba katika dira hii ya miaka 25 mbele itamke wazi wazi katika huduma zake za jamii, kila Mtanzania apate hitaji la chakula kwanza.
Asante sana, kengele yako hiyo.
Jengine katika huduma hii, Si yangu hiyo.
Mwenyekiti, kengele yako hiyo. Katibu mkuu.
Katika huduma hii mheshimiwa, tuache kuuziana maiti. Kila mgonjwa apate chakula na maiti hadaiwi. Asante sana.
Asante, asante sana kwa mchango wako.